Leo mimi nimeamini kwamba dunia hii haibadiliki, lakini wanaobadilika ni binadamu. Yaani dunia iko vile vile, wanaobadilika ni binadamu. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Nimekutana na kitu ambacho sikutarajia hata siku moja kwamba hiki kitu kitakaa kije kitokee. Yaani sikutarajia kabisa hiki kitu kitakaa kije kitokee, lakini leo kimeweza kutokea bwana, na mimi nimeshangaa sana. Unajua kuna nini? Wema Isaac Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto, sote tulikuwa tunajua kwamba ni watu ambao wapo katika ugomvi mkubwa sana, ugomvi mkubwa mno, na ugomvi wao ulikuwa ni ugomvi wa mabwana, au sio? Kwamba inavyosemekana ni kwamba Hamisa alikuwa anachukua mabwana wa Wema, vile vile Wema alikuwa anachukua mabwana wa Hamisa. Manake Hamisa akipata mume au akipata bwana, akipata mpenzi, Wema anamendea, au sio? Anamnyang'anya. Vile vile Wema Isaac Sepetu akipata mpenzi, Hamisa Mobetto anamendea, anampokonya, au sio? Na penzi ambalo sisi tulikuwa tunajua kwamba wawili hawa wameshare ni Diamond, au sio? Kwamba Diamond alishawahi kuwa katika mahusiano na Wema, vile vile huyo huyo Diamond akawa katika mahusiano na Hamisa Mobetto. Lakini vile vile watu tulikuwa tunajua kwamba wawili hawa bwana hawawezi wakaja wakapatana kwa sababu wote walishawahi kuingia katika mahusiano na mtu mmoja, au sio? Lakini kumbe nyuma pazia kulikuwa sijui na Mkongo, kulikuwa sijui na Nigeria, lakini pia Idris Sultani alishapita na Wema, akapita pia na Hamisa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Wawili hawa mabwana wanaonekana walishachukuliana wengi sana. Kwa hiyo kulikuwa na ugomvi mkubwa, kila mmoja anatembelea nyota ya mwenzake, au sio? Hamisa Mobetto akihangaika hangaika akapata bwana, Wema anakuja kumchukua. Wema naye akihangaika hangaika akapata bwana, Hamisa Mobetto anamendea anamchukua. Sasa kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana ni kwamba Hamisa aliweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo unaiona hapo, alafu then kilichotokea unajua ni nini? Yaani aliposti tu alafu akaandika kitu chochote kile. Wema Isaac Sepetu akaja akakomenti, akaweka vimoji fulani vya love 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 mara tatu, au sio? Kwamba anampenda sana Hamisa. Watu wakasema he, Wema anakuja kucomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Hamisa Mobetto. Unajua nini kilichotokea? Hamisa Mobetto akaja akajibu ni akaandika love love, alafu akaweka vimoji fulani vya busu, au sio? Ya kwamba anamchumu na kumchumu, yani love love alafu emoji ya busu, au sio? Dunia inaenda kasi hii. Yani Wema ameandika love, Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda pia. Kitu ambacho kilikuja kushangaza zaidi, Esma Platnumz wifi yao, mtu ambaye watu walikuwa wanasema kwamba da Yuda wanasema Iskariot, au sio? Naye pia akaja akacomment hapa akasema kwamba we Mama Dylan nakuja na lile, anakuja anasema kwamba nakuja na ile lesi yangu. Unaona, anasema we Mama Dylan nakuja na ile lesi yangu. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba waue, akaweka vimoji fulani vya kucheka, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa ni watu ambao wapo katika connection nzuri, yani ni watu ambao wapo katika yani mahusiano mazuri, au sio? Watu wakashangaa, watatu hao wamepatana toka lini? Yani Wema anapatana na Hamisa, Wema amepatana sijui na nani, au sio? Pia inaonekana kabisa kwamba wifi yao Esma Platnumz bwana, Esma anazunguka wazee. Esma ni mtu ambaye watu hawajamtambua nature yake ikoje, kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana kufanya matukio ambayo watu hawakutarajia kwamba atayafanya. Inavyoonekana ni kwamba yeye kama wifi yuko poa na wifi Wema, yuko poa pia na wifi Hamisa. Kwa hiyo wote yani yuko na fresh kabisa, good. Sasa moja kati ya page ya udaku imekuja ika screenshot hizi conversation, au sio? Yani ika screenshot walivyokuwa kichat Wema, Hamisa pamoja na Esma, alafu then akaja akasema kwamba da, ulimwengu unaenda haraka sana. Anasema ulimwengu unaenda haraka sana, mabadiliko ni makubwa mno. Unaona kwamba yani ulimwengu unaenda haraka mno, na anasema kwamba mabadiliko ni makubwa sana, au sio? Wa kwanza huyu hapa ambaye amecomment akasema kwamba da, kumekucha, nimecheka vibaya. Unaona eh? Amesema da, kumekucha, nimecheka vibaya. Kuna mwingine hapa anasema kwamba mtajuta na umbea wenu, kazi kufata ya watu. Unaona? Kwamba huyu hapa anasema kwamba mtajuta bwana na umbea wenu, kazi kufuatilia ya watu. Unaona, huyu aliyeposta akaja anakaweka vimoji fulani vya kuziba macho kwamba aibu, au sio?
Kuna mwingine akasema kwamba je, hizi comment ziko wapi? Ziko kwenye IG ya nani? Nataka nikasafishe macho huko. Unaona, anamuuliza bwana bibi, hizi comment ziko kwa nani? Nataka nikasafishe macho huko. Akaja akajibu akasema kwamba nenda kwa Mama Dylan. Mama Dylan maana yake ni Hamisa Mobetto, au sio? Dylan huyu ni mtoto wa Diamond, au sio? Ndio maana hata Esma Platnumz amesema kwamba we Mama Dylan, nakuja na ile lesi yangu. Kwa hiyo Mama Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Kuna mwingine akasema kwamba yani anasema umenishinda tabia. Kuna mwingine akasema kwamba chi. Kuna mwingine akasema kwamba mambo yanakwenda kasi sana. Yani anasema kwamba usije ukashangaa kesho Tanasha Donna Oketch na Zari wapo mahotelini huko Mombasa wakisirei huko. Unaona kwamba anasema mambo yanakwenda kasi sana yani. Anasema usije ukashangaa kesho Tanasha Donna Oketch na Zari wapo huko mahotelini Mombasa wakila burudani huko. Mama binafsi naweza nika jamani, Tanasha na Zari wakija kupatana nitashangaa sana. Nitashangaa mno. Nitashangaa sana. Lakini anasema kwamba mambo yanaenda kasi sana, dunia inabadilika. Wanasema dunia iko vile vile, lakini binadamu ndio badilika, au sio? Kwa hiyo usije ukashangaa pia tunamuona Zari pamoja na Tanasha huko Mombasa kwenye mahoteli huko wanakula burudani, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba nakumbuka mchumba wangu aliniambia duniani huwezi kufanikiwa bila unafiki. Sikumuelewa mpaka nilivyokutana na Esma Platnumz Instagram. Da, narudi comment. Anasema kwamba nakumbuka mchumba wangu aliniambia duniani huwezi ukafanikiwa bila unafiki. Sikumuelewa, anasema mpaka nilipokutana na Esma Platnumz Instagram. Da, yani kwamba Esma ni mnafiki, au sio? Hawa amemaanisha nini? Lakini ndivyo anavyosema hivyo kwamba mchumba wake alimwambia hapa duniani huwezi ukafanikiwa bila unafiki na hakumuelewa. Lakini alipokutana na Esma Platnumz akakumbuka, ndio maana mpenzi wangu aliniambia hiki. Kuna mwingine akasema kwamba it's good to make a peace and stay at a peace. Unaona kwamba ni vizuri kutengeneza peace na kuishi na amani. Ni vizuri kutengeneza amani na kuishi na amani kwa kila mmoja. Kuna mwingine akasema kwamba na hiyo ndo maana halisi ya maisha. Ukiambiwa kuna kupanda na kushuka ndo hivyo. Ni anasema mimi ningekuwa Hamisa ningewapita tu kama siwaoni. Unaona kwamba anasema yeye right, kama ingekuwa ni Hamisa alafu watu wanakuja kucomment pale, basi angewapita kama waoni. Na watu wanasema kwamba Wema alimchukia Hamisa, Esma Platnumz akamchukia Hamisa, lakini leo wamekuwa wa kwanza kwenda kucomment kwenye page yake ya Instagram, au sio? Ya, sasa huyu hapa anasema kwamba na hiyo ndo maana halisi ya maisha. Yaani ukiambiwa kuna kupanda na kushuka basi ndo hivyo. Bwana, comment za watu ni nyingi sana ambazo wameendelea kuzitiririsha hapa baada ya kuona iko kitu kwamba Hamisa Mobetto, Wema Sepetu pamoja na mwanadada Esma Platnumz ya hivi zinaiva wanapatana, yani wanaongea fresh kabisa. Kuna mtu akasema kwamba wamenichekesha sana, kumbe wanapatana. Kuna mwingine akasema kwamba da, Tanasha Donna Oketch kaondoka huku watu wanaanza kupatana, inaonekana alikuwa kidhibiti. Kwamba alikuwa ni kizingiti, au sio? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Story ndo hiyo kwamba watatu hawa sasa hivi mambo ni moto, mambo ni fire, na kila mmoja anaonekana kumpenda mwenzake. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Chao.